Haya mtazamaji, sasa tuangazie spoti ambapo viongozi wa soka kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa waliotoa ushindi kwenye uchaguzi wa shirikisho la kandanda humu nchini FKF katika ngazi ya kaunti wameahidi kuweka mikakati kabambe ya kukuza soka katika eneo hilo linalojulikana sana kwa riadha katika kaunti ya Uasin Gishu. Peter Chesang alijizoelea kura 27 na kutangazwa mwenyekiti mpya. Isaiah Kofuna alichaguliwa mweka hazina huku Rachel Wandera akishinda kiti cha mwakilishi mwanamke. Na katika kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet, Boaz Kaino alihifadhi nafasi yake wenyekiti. Kenneth Kiplagat alichaguliwa katibu, naye Franslin Mobasi alichaguliwa kama kiti cha mwakilishi mwanamke.
We are going to support our leagues. We are going to source for funds. Actually, we are now going to look for outward sourcing, no longer inward.
Ya mwisho ni kwamba tunataka kutarget kwa upande wa coaching. Coaching tulifanya tu coaching course moja na tunaona hiyo coaching course ilitusaidia. Tunataka kuongeza zikuwe mbili tatu, CAF D, CAF C mpaka CAF B.
Nataka kuahidi kwamba hii timu ambayo imechaguliwa leo na tunatarajia pia ile timu nyingine itachaguliwa kule juu, tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba pia kina dada wanapewa nafasi kuonyesha talanta zao katika michezo.
Na mtazamaji.